Kapteni, habari yako?
Nzuri, mambo poa.
Pole na safari na hongereni. Tuambie, ilikuwa ni ngumu kiasi gani kushinda dhidi ya Ethiopia mchezo wa jana?
Nadhani hakuna mechi rahisi, hakuna mechi rahisi, na wapinzani wote ni wapinzani ambao wanataka ushindi. Wapinzani wote ni wapinzani ambao wanataka ushindi. Kwa hiyo kila mechi ni mechi ngumu, na hata ya jana pia. Nadhani watu walioangalia mechi waliona jinsi Ethiopia wanavyocheza, sio timu rahisi kuifunga, lakini Mungu amejalia tumepata matokeo.
Sawa, kipi ambacho ulikuwa ukizungumza sana na wachezaji wenzio kama captain kuelekea mchezo ule, kwa sababu ilikuwa ni lazima tushinde ili matumaini yawe makubwa kidogo?
Nadhani wote walikuwa wanafahamu umuhimu wa mchezo, lakini kikubwa nilichoongea nao ni baada ya kupata goli. Baada ya kupata goli ilikuwa lazima tuwe na concentrate kubwa, kwa sababu unapopata goli especially la mapema ni kitu kigumu kukikeep na ni kitu kigumu kuendelea kuwa na mentality ya kutaka kuwa unashinda na kuweza kuwa na mpira zaidi. Kwa hiyo baada ya kupata goli ndio muda ambao nilikuwa naongea na wachezaji zaidi, na bahati nzuri tukapata na goli la pili. Kwa hiyo tukaendelea kuongea zaidi ili kuweza kulinda matokeo ambayo tumeyapata na kumaliza mechi kwa ushindi.
Ile imeisha, safari inayofuata ni dhidi ya Guinea. Wanataka kufuzu ili kujidhihirisha kwamba msimu uliopita kwenye AFCON iliyopita walifanya vizuri kufika robo finali. Wameshinda jana dhidi ya Congo. Tunao kwa Mkapa Jumanne. Mchezo huu mnautazamaje kama wachezaji na nini ambacho mnazungumza?
Nadhani hiyo ni fainali. Ukiangalia tu mechi yenyewe ni mechi ambayo inaamua nani anapata tiketi ya kwenda kwenye mashindano. Kwa hiyo ni fainali. Sisi ni lazima tushinde mchezo, japo wenzetu Guinea wao wanahitaji hata sare. Sisi ni lazima tushinde mchezo, kwa hiyo lazima tujiandae vizuri kiakili kuweza kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ambayo tunayataka. Ni mechi ya fainali, do or die, ni lazima tushinde.
Mna hofu yoyote pengine?
Hofu hakuna. Hakuna. Sisi kama wachezaji sidhani kama kuna hofu. Lakini tunafahamu umuhimu wa mchezo na ni mechi ambayo itatupa tiketi ya moja kwa moja kwenda kwenye mashindano. Kwa hiyo lazima tupambane.
Tanzania wanaamini nyumbani mnakuwa na ugumu kidogo wa matokeo, lakini ugenini mnashinda. Hii mnawaambiaje ili waje kwa wingi pia kuwa support?
Mimi nadhani hiyo ni imeonekana katika kipindi cha hivi karibuni. Kumekuwa kidogo kuna shida ya kupata matokeo especially ya ushindi katika uwanja wa nyumbani, lakini mimi nadhani Watanzania waje kwa wingi, waje tushirikiane kwa pamoja, na advantage tulioipata kubwa ni kumaliza mchezo huu nyumbani. Wakija kutusapoti kwa wingi, nadhani kama tunavyofahamu mshabiki ni mchezaji wa 12. Kwa hiyo wakija kwa wingi kutusapoti, naweka tutapata ushindi.
Shukrani.
Haina noma.
Naomba.